Taka kuwa mwanachama anajua hatua za kuchukua.
Kuna baadhi ya wanachama, kwa mfano akiwemo Peter Msigwa aliondoka ndani ya Chadema akaenda CCM na sasa ametangaza kurejea ndani ya Chadema akieleza kwamba utaratibu aliofuata ni kwenda mpaka kwenye shina la chama huko kwenda kufuata utaratibu wa kurudi kwenye chama.
Yes.
Kwanza wewe binafsi umepokea kwa dhati kurudi kwake?
Kwanza niseme hivi, haya bado ni yale yale mambo binafsi, lakini nakueleza kitu kidogo. Iko hivi, mtu ambaye sio mwanachama wa Chadema, utaratibu wa kujiunga kwenye chama upo kikatiba. Mtu ambaye sio mwanachama ni tofauti na mtu ambaye ni mwanachama amefukuzwa. Ukifukuzwa, katiba yetu inasema utaandika barua ya kujieleza kwenye ngazi ile iliyokufukuza, ukiomba kurejea na ukieleza kujutia au kufanya hivyo. Lakini mtu ambaye anatoka chama kingine chochote, katiba yetu imesema anaweza kupokelewa. Kwa hiyo Msigwa alikuwa mwanachama wa CCM, ametoka CCM amekuja Chadema. Siwezi kusema mimi nampokea kwa dhati. Dhati ipi? Ni mwanachama wa kawaida, ameona chama chetu kina sera nzuri, kinakubalika, na yeye hataki kukaa sehemu ambayo ameeleza yeye mwenyewe kwamba sehemu ambayo watoto wake walimuuliza, baba, tungeuawa tarehe 29 bado ungekuwa sehemu hiyo.
Sawa, lakini kuna watu wanaowaona watu kama Msigwa pengine ni wasaliti, wanapoondoka wanakisema vibaya chama, wanarudi bado mnawapokea.
Amejiunga na sisi. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kuona hivyo. Mimi siungi mkono hizo tabia za watu kuhamahama vyama, siungi mkono kabisa, kwa sababu actually unajiunga na chama gani? CCM. Mimi nimeshasema nikishindwa politics naacha, siwezi kujiunga na CCM. Yes,
Ukishindwa siasa.
nikiona siasa zimenishinda hakuna siku naweza kujiunga na CCM.
Sawa, nimekuuliza swala la Msigwa kwa sababu lina maslahi ya chama chenu.
Yes.
Kuna baadhi ya wanachama ni kama wameanza kuona kwamba chama kinapoteza mwelekeo wa kupokea watu walioenda na kurudi, ikiwemo Iringa pale ni kama hawamtaki tena ndugu Msigwa, na inaelezwa mpaka wewe pengine unataka kwenda Iringa hivi karibuni kwa ajili ya kusaidia kuimarisha mahusiano hayo.
No. Tutakuwa Iringa tarehe 13 kweli kama ulivyosema, kwenye Chaso. Nimeanza Chaso hapa Dar es Salaam, nikaenda Mwanza, nimetoka Mwanza sasa tunaenda Iringa, baada ya hapo tutaenda Mbeya, Dodoma.
Ndio.
Lakini vile vile kwa sababu muda wetu ni mfupi sana, tutatumia huo muda kuzungumza na wananchi pale Mwembe Togwa, na watu watakuja. Wanachama niseme hivi, wana haki ya kumwona mtu yoyote kwa jicho la kumdoubt, kuwa skeptical na mtu yoyote aliyehama chama. Wana haki hiyo. Na Msigwa ana wajibu wa kujieleza kwao, wamwamini, wamtrust wanachama wenzake kule chini, lakini na wanachama wa nchi nzima waweze kumwamini kwa nini alichukua maamuzi hayo. Hayo anapaswa kuyafanya yeye. Mimi siwezi kumuelezea Msigwa. Siko hapa mimi kumzungumzia Msigwa. Nimekuambia mimi niko tayari kuzungumza mambo ya nchi. Yeye ana wajibu huo wa kujieleza kwa nini ulifanya hivi ukajiunga na watu ambao wanatupiga risasi. Au ajieleze kule kwa wanachama.
Sawa, naomba nimalizie mambo ya chama alafu tuje mambo ya kitaifa.
Yes.
Hivi karibuni mwenezi wa CCM